Ijambo ururimi n'urwanje, ariko ivyo ndibubabwire n'ivyifuzo n'ivyiyumviro n'ivyo nyakubahwa Mufti Sheikh Nayabagabo Salum yari yifuje kubashikiriza, ariko akaba yafatiriwe n'utundi dukorwa. Nk'uko mumaze iminsi mubibona, hamaze iminsi hari ibikorwa bidasanzwe, buri munsi buri munsi aba yafatiriwe. Kuri ubwo arantuma nabwira ati, arantuma ati ubambwirire banyihanganire ko ntashoboye kuhashika, ariko ubambwirire ibi bikurikira. Sheikh ubwa mbere arabashimira cyane ku kigoro muriko muragira, na cyane cyane ku vyerekeranye n'iterambere ry'umuryango wacu wa Kiislamu. Avuga ati umuryango wacu wa Kiislamu nk'abayisilamu bo mu Burundi, iterambere ryose rihagaze kuri twebwe, nta wundi azoza aje guteza imbere ino jami kiretse twebwe nyene. Nta wundi tugomba guhanga amaso, nta wundi tugomba kuririra, ni ukuvuga ngo n'uwo tworirira ntitwitegeye yuko yotwumva, ahubwo twizere Allah subhanahu wa ta'ala, twizere hama dukora ibikorwa. Muri ico gihe Allah subhanahu wa ta'ala azobihezagira, hama tubone gushika kuri iyo terambere twama twaririmbye buri gihe. Ariko ijambo nyamukuru duca kwa karongo nuko nta wundi azodushikira ku iterambere kiretse twebwe nyene.
Amigo TV V V V.
Mbanje gushimira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yadushikanye kuri uno munsi, novuga yuko ari umunsi uri hejuru, aho Association des Jeunes Jamaatul Islam wal Muslimin, Jamaatul Nusratul Islam wal Muslimin yuguruye icese club y'abajene ije kwigisha abajene ingene bo kwihangira imirimo mu buzima bwabo, nk'uko baza kubibasigurira. Turi n'umunezero ntangere wo kubakira mwese kuri uno munsi, kuko ibikorwa bigiye gukorerwa ngaha ni ibikorwa bishimisha Imana. Kuri ubwo nk'uko twabisabye, turongera turabishimikira ko yuko dutegerezwa gutangura saa 3 kugira dutangure ibikorwa vyacu ntangere. Ndamushabe imamu wacu Said Mahfudh abyagire ngaha imbere kugira yugurure kino cicaro cacu na Qur'ani takatifu. Waheshimiwa, nitapenda nimuombe kijana wangu, maana kidogo Kirundi kinamsumbua, aweze kufika hapa mbele. Sheikh Said Mahfudh atufungulie kwa Qur'ani tukufu. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال.
يسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatran, ahmaduhu sirran wa jahran wa bil huduwi wal ahsar, wa usalli wa usallim ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah. Innahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-hummata wa jahada fillahi hakka jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ayyuha al-haflu al-karim, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban. Mheshimiwa Delegate wa Mufti Sheikh Daud, Mheshimiwa Rais wa Kamati ya Maendeleo katika Komibo Sheikh Ismail, Mheshimiwa Naibu wa Kamati ya Maendeleo katika Komibo, Mheshimiwa Kiongozi wa Umoja wa Shirika za Kiislamu Imam Balad, Mheshimiwa Sheikh Ismail Gogos, Mheshimiwa Sheikh Isa Matata, waheshimiwa wazee wote ambao wametuitika, waheshimiwa masheikh ambao wamekusanyika sehemu hii, vijana wenzangu, kila mmoja kwa heshima yake na cheo chake ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu, Allah ambaye ametujalia siha na afya, maana isingekuwa hivi viwili tusingekusanyika sehemu hii. Sala nyingi na salam zimmiminikie mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na familia yake yote kwa ujumla, na Waislamu wote watakaomfuata hadi siku ya malipo. Allah anijalie mimi nanyi tuwe miongoni mwao insha Allah. Nizirejeshe shukrani za dhati kwa Allah Jalla Jalalu kwa yote ambayo tumeweza kuyakamilisha mwaka mzima. Haikuwa ujanja wetu, bali ni kwa rehema zake yeye Allah, na hakika hatutachoka kwenye kutafuta maendeleo Itafurahisha sana ikitokea siku moja yamepatikana maendeleo kwenye jamii yetu hapa nchini, alafu jamaa Nusratul Islami wal Muslimin tukaonekana kuwa mojawapo na mchango wetu ukaonekana kwenye maendeleo hayo. Nikushukuruni, nichukue fursa hii kuwashukuru nyote ambao mmekusanyika sehemu hii, nyote ambao mmeweza kuitika wito huu adhimu. Nimuombe Allah vile katukusanya sote hapa, atukusanye huko peponi siku ya Kiyama sambamba na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo mmekuja kusikiliza vijana wenu tuna jambo gani, na nikuombeni umakini wenu ili muweze kutambua klabu yetu hii inalenga kitu gani na ina manufaa gani na jamii yetu. Uislamu kwa mujibu wa maumbile yake ni dini inayoafikiana na sunna za maisha isiyopingana na maumbile ya kibinadamu hata kidogo. Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini inayohimiza sana kuleta maendeleo ya mara kwa mara kwa hali ya mambo na jamii kwa ajili ya kufika kiwango cha juu kabisa na kuwa na hali bora zaidi katika pande mbalimbali za maisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea dhana ya uboreshaji katika sheria ya Kiislamu aliposema katika hadithi takatifu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawatumia umma huu mwanzoni mwa kila karne mmoja wao anaye elimu ya kuendeleza na kufufua mafundisho ya dini yao. Na kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo mafundisho yake yanafaa maisha yote, basi uboreshaji unaokusudiwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ule ule uboreshaji wa maisha katika nyanja zake tofauti. Na uboreshaji tunaolenga sio jambo la kiholela wala haliwi bila ya misingi na vidhibiti maalum, bali ni uboreshaji unaotegemea uelewa na kutambua hali halisi ya mambo kwa ajili ya kugundua na kubainisha mabaya yake, hivyo kurekebisha hali ilivyo na kuandaa mabadiliko mapya yenye kuleta uboreshaji na kuendeleza maisha kwa kutegemea masuluhisho yaliyobuniwa kwa lengo la kugeuza maisha ya wanadamu iwe bora katika nyanja zake mbalimbali, jambo ambalo huchangia sana kuboresha hali yao ya kidini na kidunia. Vijana siku hizi tumetekwa nyara na tamaduni za kigeni na kuiga kila kinachotoka huko, kuanzia mavazi mpaka fikra na mwelekeo wa kimaisha, kiasi kwamba hatuna habari na tamaduni zetu. Tumekuwa wapinzani wa kila lisiloafikiana na mawazo ya kigeni. Changamoto zinazoletwa na zama hizi hususan kutoka kwetu vijana wa kisasa. Imam Hassan ibn Ali ibn Abu Talib alisema, hakika leo wewe ni kijana wa taifa na kesho mtakuwa viongozi wa umma. Hivyo inakuwajibikieni juu yenu kutafuta elimu, ili kwamba kama huwezi kuyahifadhi yale yote unayojifunza, basi lazima uyaandike na kuyahifadhi ili baadaye uweze kuyarejea. Hivyo muhimu kwa vijana ni kusoma na kupata ujuzi wa kupambanua jema na ovu, na ili waje wawe viongozi wazuri na sio wasanii na waigizaji wa mambo ya ovyo ya nchi za kigeni. Ndio maana tumeamua kuzindua rasmi klabu hii ili iweze kutuamsha sisi vijana usingizini tulipolala na kuanza na nguzo ya kwanza kabisa ya elimu. Hauwezi leo kutibu mtu bila kuwa na maarifa, bila kuwa na elimu ya uganga. Hauwezi kufuga bila kuwa na maarifa katika sekta ya ufugaji. Tunaweza kuwa sisi vijana tuna fikra nyingi sana, lakini bila maarifa hatuwezi kufanya kitu chochote. Malengo ya klabu hii ni kuwaamsha vijana kuhusu nafasi yao katika jamii, uchumi na maendeleo. Lengo kuu ni kuwajengea vijana ujasiri wa kuchukua hatua kwenye maisha yao ya kila siku, hasa kwa wale ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Vijana ni nguvu kazi muhimu, lakini wengi bado hawajatambua uwezo wao. Tutazungumzia jinsi vijana wanaweza kutumia vipaji vyao na ubunifu ili kujiajiri na kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Kujenga ujasiri wa kibiashara, mafanikio hayaji bila changamoto. Tutashirikiana katika mikakati ya jinsi ya kupambana na changamoto kwenye biashara na maisha binafsi. Uwezo wa kujitegemea katika klabu hii, tutawatia moyo wa machinga kuacha kutegemea wengine na kuwa na uwezo wa kujisimamia kwa kutumia kidogo walichonacho kama mtaji.
Kila mshiriki atapata nafasi ya kuuliza maswali na kushirikiana uzoefu wao. Hii itasaidia kupata mawazo mapya na kujifunza kutoka kwa wengine. Vijana wana nguvu ya kubadilisha jamii, na kupitia klabu hii tunataka kuhakikisha kila mmoja anatoka na ujasiri wa kutimiza malengo yake binafsi na ya kibiashara. Hii ni nafasi ya pekee kwa vijana kujijenga na kuleta mabadiliko. Tumia fursa hii kuimarisha maarifa yako na kuanza safari mpya ya mafanikio. Haya yote tutayafikia kama mashehe zetu mtakuwa bega kwa bega na sisi kwa kuendelea kutuelimisha kwa huruma yake Allah, na tutakutakeni muwe kitu kimoja ili nasi vijana wenu tuelekee katika njia za maendeleo, wala msifarakiane, maana mkifarakiana mashekhe vile vile na jamii inagawanyika. Hivyo tutakuombeni mtuweke sehemu moja, vijana wenu nanyi muwe sehemu moja, ili tutafute maendeleo insha Allah. Tunahitaji kesho sisi vijana pindi tutakapoondoka hapa duniani, basi tuweze kuacha athari iliyokuwa bora na salama kwenye jamii. Nimuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie hekima na busara ili tuzidi kufanya mambo yanayofaa kwenye jamii yetu. Pia nimuombe Allah tujalie tuwe wenye kusikia kauli na kuzifuata. Ni kijana wenu Nasir Faisal, kiongozi wa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin.
Naam, baada ya kuyasikia maneno ya kiongozi wetu, japo amekwenda haraka haraka, ni mengi aliyazungumza na kuonesha kuwa vijana bila elimu hakuna sehemu watajifikisha. Alionyesha kuwa hauwezi kuwa daktari isipokuwa umeelimika. Hauwezi kuwa mjasiriamali wa aina yoyote isipokuwa ni lazima upewe elimu. Na elimu ambayo wanataka kuipotoa ni elimu yenye mpangilio, kwa sababu bila mpangilio hauwezi ukafaulu kufanya jambo la aina yoyote. Ameyazungumza mengi ambayo insha Allah polepole tutayaelewa kwa vitendo kwenye wakati ufuatao. Jamaatu Nusratul Islam wal Muslimin wamezindua klebe hii. Ni klebe ambayo wanaizindua kwenye association, lakini ni mengi mazito ambayo wamekwisha fanza. Wanakwenda kuona wagonjwa wa hospitalini, mayatima, wajane na zingine aktivite nyingi ambazo wanashirikiana na umoja wa mashirika ambao umeanzishwa hauna miaka mingi umeanzishwa, na kwa sasa wako wanajenga Masjidi Gihanga Gihungwe. Ni mengi mazito yanafanywa, na vijana hawa wanahitajia kupanuka, kwani Burundi ni kubwa. Tukitizama wengi elimu zimeishia mjini tu hapa hapa, mikoa tumeisahau. Ndiyo maana watajisukuma mpaka kwenye mikoa na haswa vijiji ili kutafuta maendeleo, na ndiyo malengo ya hivi ambavyo vinakwenda vinazinduliwa. Muda huyu nimkaribishe mheshimiwa ambaye amewakilisha kiongozi wa COMIBU nchini Burundi aweze kufika hapa kwa ajili ya maneno yake ambayo ametuandalia kwa yale aliyoagizwa na kiongozi wetu Salum Nayabagabo. Karibu mheshimiwa kwa dakika zenu 5, na baada ya hapo nitafika na mkaribisha tena kiongozi, kwani kuna zawadi ambayo imeandaliwa ambayo itaelekea kwenye COMIBU. Vile vile mheshimiwa kiongozi wa COMIBU, kuna ombi alituomba sisi kama vijana wakati tulikuwa kwenye ofisi yake.
Ombi amesema ni lazima kila Muislamu awe na mchango kwa ajili ya COMIBU, kwa sababu COMIBU ya sasa ni COMIBU inahitajia maendeleo. Mimi nahisi kwenye kundi letu hili kiongozi alituomba tujipige kama vijana tununue imprimante za ofisi. Nahisi ni hilo kiongozi alituomba. Ujumbe huyo mtakaporejesha kule majibu, mwambieni huyo ujumbe tuliupata, tumeupokea na insha Allah tutapambana. Jamani, si tutaweza hilo? Imprimante vijana hawa ya kuanzia 500,000 mpaka milioni 3 haiwezi kutushinda. Basi kiongozi mwambie hilo tutalitekeleza kama vijana, na siku za mbele imprimante itapatikana kwenye ofisi ya COMIBU. Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yawmiddin, amma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuwa katika sehemu hii kwa siku ya leo. Lakini kiomba radhi, naongea Kiswahili lakini Kiswahili sio changu. Sijui kama naweza nikaongea kwa lugha ya taifa. Murakoze. Mbanje kwidondora, nkumbure muri mwebwe hariho abo dusanzwe, abari basanzwe bamaze kumbona cyangwa se dusanzwe tuzinanye. Hariho n'amashusho mashasha kubera ko nkuko mubibona ndi umwe muri mwebwe. Twaba tumaze guhurira mu bikorwa bitari bike. Ku izina nitwa Daud Ntawuguranira Imana. Kuba bize kuri Université y'u Burundi bashobora kuba banzi. Mu vyerekeranye n'ivyo vy'amashure nta kure cyane ndashika, mpejeje ivyerekeranye master muri économie agricole muri Turquie. Mboneyaho n'akaryo ko kubibutsa ku bari babizi cyangwa se no kubimenyesha kuri bandi batabizi, guhera itariki 10 z'uku kwa mbere gushika itariki 20 z'ukwa kabiri, abashobora gusaba amabourse yo mu gihugu ca Turkey arashobora gukoresha ivyo imbuga ngurukana bumenyi bakabijamwo, nkumbure bishobora kuba akarusho kuri bo, ku miryango yabo no kuri jamii inshallah. Ikigira kabiri nuko banyakubahwa bavandimwe ba Islam, batoya banje, bakuru banje, ijambo ururimi n'urwanje, ariko ivyo ndi bubabwire n'ivyifuzo n'ivyiyumviro n'ivyo nyakubahwa Mufti Sheikh Nayabagabo Salum yari yifuje kubashikiriza, ariko akaba yafatiriwe n'utundi dukorwa. Nkuko mumaze iminsi mubibona, hamaze iminsi hari ibikorwa bidasanzwe, buri munsi buri munsi aba yafatiriwe. Kuri ubwo arantuma nabwira ati, arantuma ati ubambwirire banyihanganire ko ntashoboye kuhashika, ariko ubambwirire ibi bikurikira. Sheikh ubwa mbere arabashimira cyane ku kigoro muriko muragira, na cyane cyane ku vyerekeranye n'iterambere ry'umuryango wacu wa Kiislamu. Avuga ati umuryango wacu wa Kiislamu nk'abayisilamu bo mu Burundi, iterambere ryose rihagaze kuri twebwe, nta wundi azoza aje guteza imbere ino jamii kiretse twebwe nyene. Nta wundi tugomba guhanga amaso, nta wundi tugomba kuririra, ni ukuvuga ngo n'uwo tworirira ntitwitegeye yuko yotwumva, ahubwo twizere Allah subhanahu wa ta'ala, twizere hama dukora ibikorwa. Muri ico gihe Allah subhanahu wa ta'ala azobihezagira, hama tubone gushika kuri iyo terambere twama twaririmbye buri gihe. Ariko ijambo nyamukuru duca kwa karongo nuko nta wundi azodushikira ku iterambere kiretse twebwe nyene. Aravuga ati ubambwira uti arabateye intege, ndabateye intege no ku giti ciwanje ubwanje, Ndabateye intege kuri ibi bikorwa murimwo, na cyane cyane ibikorwa bigamije guhagurutsa, ibikorwa bigamije guteza iteka umuryango wacu wa Kiislamu. Kanatsinda umuryango wacu wa Kiislamu niwagira iteka, ubwacu tuzoba tugize iteka, idini yacu izoba igize iteka. Muri ico gihe n'ijambo ryacu rizoheza ryumvikane. Abavandimwe ba Islam, ku vyerekeranye n'icigwa cyategekanyije uyu munsi, Sheikh aravuga ati abibutsa, avuga ati amafaranga, ubutunzi, ukwihangira imirimo, l'innovation cyangwa se kuvyara ibintu bishasha, kuzana ibintu bishasha, na cyane cyane twishimikije cyangwa se twisunze ibihe tugezemwo dukoresheje ubuhinga bwa none, ni ibintu bizotuma jamii yacu ya Kiislamu igira inguvu nk'uko twariko turabivuga. Kuri iyo mvu mboneho n'akaryo mu izina rya Mufti kubashimira cyane no kubatera intege ku kigoro mwagaragaje yuko mufise mu gukorera ino jamii no mu kuyifata mu mugongo. Koko biragaragara neza yuko muri mu bikorwa ko muticaye. Niba mushaka kuvuga uti twebwe imprimante turayiyemeje, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, ku bikorwa muriko murakora. Kanatsinda jamii yacu nkuko twabivuze ni yacu, ni twebwe tugomba kuyikorera, ni twebwe tuyibazwa, ntabwo ibazwa Sheikh Salum, nkumbure wewe n'umuyobozi aturi imbere, ariko tumenye neza yuko n'umwe wese muri twebwe niwe abazwa ino jamii. Kuri iyo mvu nayo mpamvu uwo ari we wese muri twebwe agomba gukora ibyo akora byose, ntihagire igikorwa ushobora gukora ngo gishobora gusubiza hasi ino jamii. Umwe wese ku gatwe kiwe, ku bikorwa byawe aho uri hose, hakikisha kwamba ivyo uriko urakora bihesha iteka wowe nyene ubwawe, bigahesha iteka umuryango wacu nk'abayisilamu, hama bigahesha iteka ubwisilamu, kubera yuko ku iherezo dukorera ubwisilamu, kandi nta nkeka yuko twese twiteze kuja mu ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamusaba yuko yoriduha maze akaduha ijuru rya nina hajwe riri hejuru y'ayandi. Allahumma amin. Mu guheraheza, twoherahereza Allah subhanahu wa ta'ala aravuga: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tafshalu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ngo mumuyoboke Allah subhanahu wa ta'ala. Iri terambere turiko turifuza gushikako ntibishoboka yuko rishobora kuramwo baraka, yuko rishobora kudushikana ku buhangange turiko turarondera, kiretse tumaze kuba dufise intego ya mbere yo kumuyoboka Allah subhanahu wa ta'ala no kuyoboka amabwirizwa y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah avuga ngo wala tanaza'u, ntimugakwegana amashati, ntimukaryane, ngo kubera ko nimwabigira gutyo fatafshalu, muzotatana. Iri terambere dushobora kurishikako mu gihe twoba turi ahantu, twoba turi ikintu kimwe, mu gihe twoba tutariko turajyana, bamwe bamwe bose, umwe umwe wese akarashaka gukwega yikwegerako. Wala tanaza'u fatafshalu, ntimukaryaryane, ntitukaryane muri iri terambere, umwe wese ashaka kwikwegerako ngo duhave dusanga twatatanye. Watadhhaba rihukum, inguvu zacu zigahava zigenda. Bavandimwe Islam, inguvu zacu zihagaze ku bumwe bwacu. Si ibintu norinda gusigura, murabashekhe abanshi muri mwebwe muranabindusha cyane, nuko inguvu z'abayisilamu ntabwo ziri mu bwinshi bwacu, nta nubwo turi na benshi. Inguvu zacu zihagaze ku kuba turi ikintu kimwe, Nabonye abasanzwe badufasha ibikorwa byo guhimiriza ivyerekeranye no kuja hamwe, ndizeye neza yuko baza kudushikira ku ndunduro y'iki ciyumviro ku buryo yaho dushobora gushika kwihangiro ryacu. Bavandimwe Islam, twibutsa duheraheza twibutsa yuko iterambere dushaka gushikako na cyane cyane dufatiye ku cigwa c'uyu munsi, tudasize inyuma ivyerekeranye n'ubuhinga bwa none, birasaba yuko tubijamwo dutinya Allah subhanahu wa ta'ala, ducungere iri terambere ntiridukure ku murongo wa Allah, ahubwo ridufashe kuja ku murongo wa Allah, maze dushike kuri rya terambere twifuza, duteze imbere idini yacu. An yakuna kalimatallahi hiya al-ulya, kugira ngo ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala, amateko ya Allah subhanahu wa ta'ala aba ariyo aja hejuru, ijambo rya Allah aba ariryo riyobora. Wabillahi tawfiq, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni wengi walitoa bai'a wakamfelisite kiongozi kwa nafasi ambayo ameipata ya uongozi, lakini wao waliandaa sertifika ya kumpongeza kiongozi, na mengi yako mle wameandika kama barua kwa kiongozi, kwani kiongozi anapenda ushauri wa vijana na yuko kwa ajili ya kuwapokea wote. Ndio maana nimwombe kiongozi wa Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin aweze kusimama awakilishe sertifika hiyo kwa mwakilishi wa COMIBU. Inshallah nimwombe ndugu yangu Isa Kazibwami aweze kuwasilisha zawadi hiyo ili zawadi iweze kuelekea kwenye ofisi. Karibu kiongozi.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimuombe kila memba wa Jamaa Nusratul Islami wal Muslimin, kila mwanamemba wa Jamaa Nusratul Islami wal Muslimin, kwa heshima yake, kwa ajili ya Allah aweze kusimama sehemu alipo, tuweze kuonesha ushirikiano wetu kwa kumpongeza kiongozi wetu Mufti Sheikh Salum Nayabagabo kwa hali na mali, kuwa tutashirikiana naye katika kila nyanja ili kuleta maendeleo kwenye jamii. Naombeni muweze kusimama ndugu zangu sehemu yoyote mlipo.
Na kiongozi anawasilisha zawadi hii ambayo inakwenda kwa mufti. Ni zawadi ambayo ni sertifika. Inshallah mufti mwenyewe ndiye ataifungua huko kwenye ofisi yake. Ni zawadi hiyo, na mengi ni ujumbe ambao tumeagiza wa vile ambavyo tumejikubalisha. Bila shaka mheshimiwa atafikisha ujumbe huyu. Tunakushukuruni, Allah akubarikie. Kwa haraka haraka tunakuombeni muweze kukaa.